Kila mwezi Juni hadi Disemba ya kila mwaka, hospitali ya wilaya ya Kilwa Kinyonga hukabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji kutokana na visima vilivyopo kukosa uwezo wa kutoa maji. Hali hii imekuwa ikisababisha adha kubwa kwa wagonjwa na watumishi hospitalini hapo. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na swala la bajeti ndogo? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Saidi Bungara, mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Kilwa Kinyonga kwa sasa inapata maji kiasi cha mita za ujazo 15 sawa na asilimia 32 ya mahitaji yake halisi kutoka katika chemchemi ya Kitumba pamoja na kisima kirefu kilichochimbwa kupitia mradi wa TASAF ambacho kinatumiwa pia na wananchi wa Kivinje. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na tatizo la maji katika hospitali ya wilaya ya Kilwa Kinyonga, mwezi Aprili mwaka 2015 halmashauri imenunua pampu ya kuendeshwa kwa umeme na kuifunga kwenye kisima kilichochimbwa na kampuni ya utafiti wa mafuta yani RAK Gas kwa ajili ya kupeleka maji katika hospitali ya wilaya. Kisima hiki kinatumika kwa sasa na kina uwezo wa kutoa kiasi cha lita 1000 kwa saa. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imetumia kiasi cha shilingi milioni 28 kwa ajili ya uchimbaji wa kisima kirefu chenye uwezo wa kutoa lita 26,000 kwa saa ili kukabiliana na tatizo la maji katika hospitali ya wilaya ya Kilwa Kinyonga. Hatua itakayofuata ni ujenzi wa miundombinu ya kisima hicho kama vile mabomba yatakayotandazwa katika umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutoka kilipo kisima, ununuzi wa pampu yenye uwezo wa kutoa lita za maji 26,000 kwa saa, kuweka umeme kwenye chanzo na ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 200,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri pia ina mpango wa kuvuna maji ya mvua ambapo iliomba wataalamu kutoka Ndanda Mission ambao walifanya tathmini ya kutoa ushauri, ingawa mpango huu hauwezi kutoa suluhisho la kudumu la tatizo la maji, hivyo utatumika kama chanzo cha maji ya ziada kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa na ambayo inapata mvua kwa miezi 4 tu kwa mwaka.
Mheshimiwa Shah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mimi naomba kumuuliza kwa kuwa juu ya jitihada za serikali ya kuweza kuhakikisha inaondoa kero ya maji katika hospitali ya Kinyonga pamoja na mji wa Kivinje, nilikuwa nauliza huo mpango ambao wamesema wa kuhakikisha hiyo miundombinu ya mabomba ambayo ni muhimu katika kuhakikisha maji yanapatikana mpaka kwenye maodi bila ya watu kutoka nje na kwenda kuchafua mazingira katika nje ya hospitali ya wilaya, lini yatakamilika? Swali la kwanza. La pili, serikali imeweza kufanikisha miradi mingi kupitia mradi ya maji ya Benki ya Dunia, lakini miradi ile mingi pia imekwama kwa sababu ya serikali hiyo hiyo kushindwa kupeleka pesa na kuwamalizia wale wakandarasi ambao wanaifanya. Je, ni lini serikali itakamilisha pesa hizi kuwapatia hawa wakandarasi ili miradi hii iweze kukamilika na wananchi? Na leo waziri atamke kwamba kisiwa cha Jibondo ambacho tayari kishatengewa pesa, lakini mpaka dakika hii mradi haujaanza, watu wanaadhibika na sisi viongozi tunaonekana si wa kweli. Sasa leo waziri atamke kwamba je, huo mradi upo au haupo, wakati pesa zipo na mpango wa kununua mapaipu ya maji katika kuvusha maji kutoka kisiwa kikuu cha Mafia kwenda kisiwa cha Jibondo yatakamilika. Ni hayo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Shah kama ifuatavyo. Kwanza nikubaliane na majibu ya msingi yaliyotoa Mheshimiwa Waziri kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaondoa tatizo la maji katika hospitali hii ya Kilwa Kinyonga, na mimi nilikuwa huko Kilwa na maeneo haya nimefika. Kwa hiyo mara tu ambapo tutapata fedha sisi tutahakikisha azma hiyo ya serikali inatekelezwa. Lakini nyongeza hapo ni kwamba mwaka huu wa fedha kwa bajeti iliyopita tumetenga shilingi milioni 500.
Lakini zuri zaidi kwa ajili ya kuondoa tatizo kabisa la Kilwa Kivinje, Masoko na Ngurukuru ni kwamba tayari kuna mpango wa Belgiji wanatoa fedha euro milioni 50 na tayari kwamba swala hili sasa tumelipeleka Tume ya Mipango ili kumaliza kabisa tatizo la maji katika mji wa Kilwa. La pili, nikubaliana naye Mheshimiwa Shah na amekuwa akifuatilia mara kwa mara huu mradi, miradi ya vijiji 10, lakini pia katika kisiwa cha Kibondo. Nimhakikishie tu kwamba mara ambapo Wizara ya Fedha sisi itatupa fedha, na hili nilijibu kwa wabunge wote, sisi Wizara ya Maji hatutokuwa sehemu ya tatizo. Tutakapopata fedha ni tayari tutazipeleka katika halmashauri ili miradi hii itekelezwe, ikiwemo katika kisiwa cha Kibondo.